Haleluya, haleluya! Bwana Yesu apewe sifa, Bwana Yesu asifiwe. Ni kwa mara nyingine tena mwaka mpya tumeonana 2026. 2026 imekuja vizuri sana, na washukuru wote waliovuka. Na tumshukuru Bwana Yesu wote tuliovuka mwaka huu, na tupambane mwaka huu uwe zaidi ya ule uliopita. Yaani kila itwapo leo tufanye kitu, kila itwapo leo tufanye kitu. Na washukuru ni nyote mliovuka, na tuombee pia wale waliotangulia, waliofariki, tuombee Yesu Kristo apunguzie adhabu, japokuwa mwenyewe anasema kwamba atamlipa kila mmoja kwa matendo yake, lakini na sisi tujifunze kitu kwamba tusifanye makosa kama wengine walioyafanya. Ni jambo jema sana kujifunza kwa mtu aliyepita, kwa mtu aliyekuwepo, ili na sisi tusifanye makosa yale yale, kama tunavyojifunza kwenye Biblia kwamba wale watu wa zamani walikuwa wakitengeneza masanamu ya kila namna, wanayatukuza, wanayatumikia. Na sisi leo tusitengeneze kitu cha aina yoyote kinachoitwa sanamu. Chochote ni dhambi. Biblia haijawahi kuruhusu vitu hivyo, lakini japokuwa dini nyingi za Kikristo ni za waabudu masanamu. Wakristo wote duniani wote ni waabudu masanamu, na sisi tusiwe hao. Hata Wasabato wenyewe ni waabudu sanamu, maana wana nembo zao wamezitengeneza. Dini ya Musa haina nembo. Dini ya Musa haina nembo. Dini ya Kisabato haina nembo. Japokuwa Wakristo wote duniani ni waabudu masanamu. Hadi Waislamu wenyewe ni waabudu masanamu, kwa sababu tayari kwenye misikiti yao wana mwezi, wana nyota. Ile ni sanamu pia. Kwa hiyo hatuwezi kuchekana, huwezi kumcheka mwenzako. Na bado wanalisujudia, yani wanaenda kule Maka, Saudi Arabia kule wanazunguka ile Kaaba ile wanaizunguka, wanaenda kuchukua mawe, wanapiga kwenye ukuta kwamba wanampiga shetani. Kwa hiyo bado ile yote ni ibada ya sanamu. Ile yote bado ni ibada ya sanamu. Kwa hatuwezi kuchekana, hatuwezi kumcheka Muhindi, hatuwezi Muhindi na wale miungu yake ile, hatuwezi kumcheka Mchina, hatuwezi kumcheka mtu yoyote, kwa sababu wote tunaenda kwa fundi. Wote tunatukuza kazi za fundi, mikono ya fundi, wote tunafanya kazi, yani tunaabudu wote mikono ya fundi. Huwezi kumtukana mwenzako kwamba anachokifanya ni masanamu, hakuna kitu kama hicho. Tusichekane. Anayebadilika kabisa asiende kwa fundi kazi yake ya fundi. Anayemcheka mwenzake asiende kutukuza kazi ya mikono ya fundi. Hiyo itakuwa heri kwake. Lakini sisi wote ambao tunajiita tuna madini, wote tunaabudu miungu ambaye si Mungu wa kweli aliyeumba. Maana Mungu wa kweli aliyeumba huwezi kwenda kumtukuza kwa mikono ya fundi. Hajatoa maagizo kwamba kanitengenezee kitu cha namna hii au mimi nitafute kwa kitu hichi. Mwezi na nyota viko mbinguni, kila siku kila siku tunaviona. Kuna muda wa mwezi unatoka kwa ajili ya kutuangazia, nyota zipo. Mamiti yapo, mamiti haya mnaona, madirisha haya, magrili haya yatengenezwa madirisha, milango na vitu vingine, magari hayana matumizi mengine. Huu ujumbe wafikie wote wafia dini. Huu ujumbe unawahusu. Ni mwalimu wenu Joseph Andrea, mwalimu wa wachungaji na wainjilisti na maaskofu, mwalimu wa Biblia Tanzania nzima. Asanteni. Kuku wako wengi hapa, kuku wa kienyeji hapa. Kwa hiyo tuko nyumbani, tuko nyumbani. Haya, asanteni.